Baada ya kusema hivyo, Wandema akarudi chumbani na kufunga mlango. Nikabaki nimepigwa na butwaa. Nikajiuliza, kweli mke wangu ameshajua kila kitu? Nikajiuliza pia kwa nini mke wangu anajifanya hajui chochote wakati anajua kila kitu. Nikajiambia, lakini kwa ninavyomjua mke wangu, sio rahisi kupata taarifa za mchepuko wangu halafu anyamaze. Nikajiuliza, au kuna mtego amenitegea? Nikajiambia, mbona nyumba yangu mwenyewe inaanza kuwa chungu. Nikapiga hatua nikarudi chumbani. Nilipofika nikamkuta mke wangu kalala. Nikachukua simu yangu nikatoa lock kuiangalia, nikakuta message kutoka kwa Ana. Amenijibu message niliyomtumia. Amejibu kwa kuniandikia, hajui kusoma huyo, usimtumie message. Lakini nilimpigia nikaongea naye, naomba kesho asubuhi sana tuonane tuongee zaidi kuhusu hilo. Nikamjibu sawa. Nikajiambia kama Wandema atakuwa alishamueleza mke wangu kuhusu Ana, basi maongezi ya Ana na Wandema hayana maana tena. Nikawa nimekaa tu kitandani naendelea kutafakari. Nikajiuliza kama kweli Ana amemueleza mke wangu kila kitu, kwa nini mke wangu ameniambia asubuhi atamfuata Wandema amuulize aliniona wapi? Nikawa najiuliza ni mtego au Wandema ananiongopea. Basi nikawa nimekaa naendelea kujiuliza juu ya hivi vitu viwili. Usingizi hakuna kabisa. Nikaamua kujilaza. Nikawa nimejilaza huku kichwani mwangu nawaza kama mke wangu atakuwa amejua kuhusu mimi na Ana itakuwaje. Kwa hasira na wivu alionao mke wangu, najua kabisa utakuwa ni ugomvi mkubwa sana. Nikajiambia hata kama Wandema ameshamueleza mke wangu kuhusu Ana, bado anatakiwa aondoke, hawezi kuendelea kufanya kazi nyumbani kwangu. Basi nikawa natafakari vitu vingi sana. Nikawa namuangalia mwanangu aliyelala katikati yangu na mama yake. Nikajiambia kama hii itakuwa sababu ya mimi kugombana na mke wangu, madhara makubwa atayapata mtoto wangu kwa kukosa malezi ya wazazi wote wawili. Nikatafakari mambo mengi sana. Ghafla mke wangu akajigeuza. Alipojigeuza nikafumba macho kujifanya nimelala. Nikawa nimejikausha kama niliyelala, huku nikisikilizia amejigeuza tu au ameamka. Kidogo nikasikia anainuka kutoka kulala na kukaa kitandani, akawa anatoa miguno ya kujinyoosha. Nikafungua jicho moja kwa mbali kumwangalia, nikamwona kakaa kitandani. Baada ya sekunde kadhaa akageuka upande wangu. Haraka nikafumba macho. Akasogea akachukua simu yangu, akahangaika kubonyeza kutoa lock, ikamshinda, akairudisha. Akainuka akapiga hatua mpaka kwenye suruali niliyokuwa nimevaa. Akaingiza mkono mfukoni, akaangalia na kukagua vitu vyote vilivyomo ndani ya mifuko ya suruali niliyokuwa nimevaa. Alipomaliza akapiga hatua na kwenda kwenye begi nililojifanya nimesafiri nalo, akalifungua, akakagua vitu vyote, kisha akalifunga. Akapiga hatua na kunisogelea. Haraka nikafumba macho na kujifanya nimelala tena, nipo kwenye usingizi mzito. Mke wangu akanisogelea karibu zaidi kuhakikisha kama kweli nimelala. Mimi nikawa nimejifanya nimelala. Akapiga hatua akaelekea mlangoni, akafungua mlango taratibu na kutoka nje ya chumba. Nikajiuliza anaenda wapi? Nikajiuliza nitoke nimfuate au nimuache. Nikakaa nikasema ngoja nione, labda atarudi, kuna kitu atakuwa amefuata jikoni au sebuleni. Nikakaa, zikapita dakika kama 6-7 hivi, nikaona kimya. Nikajiambia hapana, ngoja nitoke nikamchungulie ametoka kufuata nini usiku huu. Nikainuka taratibu, nikafungua mlango, halafu kwa kunyata nikapiga hatua koridoni kuelekea sebuleni. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nikawa nimefika usawa wa sebule. Nikanyata, nikausogelea mlango, nikajibanza mlangoni, nikawa nachungulia sebuleni Kuchungulia nikamuona mke wangu amekaa na Wandema sebuleni wanaongea. Nikategesha sikio vizuri kusikiliza wanachoongea. Nikasikia mke wangu akisema kumwambia Wandema, na kuahidi ukinieleza nitakulipa mara 4 ya mshahara wako kila mwezi. Umemjulia wapi mume wangu?